Chini. Kwa hiyo haya ni mambo ya kwanza tu, kuna mengi ambayo tutakuja kuzungumza nao. G Romantic, shwari.
Yeah. Amani, amani.
Kwa mara ya kwanza najua msikufahamu kama unaimba. Nilikuwa nakuona tu alafu nilikuwa sijui kama wewe msanii.
Ndio.
Kuna siku nilifika pale studio nikasikia ngoma yako.
Eh,
Nikajiuliza huyu jamaa anaimba kumbe?
eh.
Kumbe mzee umeanza kitambo harakati hizi.
Ah, muda sana. Muda.
Sauti yako kama unaifinyia finyia ifungue kwanza tukusikie.
Eh, ni muda sana nafanya muziki.
Ndio.
Mm.
Ulianzia Mtwara ama sehemu ambayo ulitoka kwa kitambo?
Ah, sehemu ambayo nimetoka Masasi.
Ndio.
Mm.
Ndiko ambako ulianzia muziki.
Muziki tumeanzia huko.
Ah, okay. Alafu wewe na Raxima mnafanana uso, mtu na ndugu au?
Ya, ni ndugu.
Ndugu wa
Ah, ni ndugu wa damu lakini tulichelewa kujuana. Eh.
ndugu wa damu kivipi yani?
Ni ndugu wa damu, tumekutana uzao wa baba.
Baba moja.
Yani baba yake wazazi wake na baba yangu mimi wazazi wake ni mtu na ndugu, yani tumbo moja.
Na okay, kwa hiyo ni familia.
Ni familia, tumechelewa kujuana.
Damu moja kabisa.
Tulikuwa tunafananishwa hivyo mtaani, mnafanana na nini hivyo kuongea na nini, lakini mwaka jana mwezi wa 7 nilipataga msiba na babangu mzazi.
Ndio.
Kwa hiyo asante sana.
Pole sana.
Kwa hiyo tulipoenda msibani, yeye ndio alikuwa mtu wangu wa karibu sana ambaye tumetoka naye hapa tukaenda msibani. Tulipofika msibani, mimi nipo ile unajua na majonzi na nini, yeye akawa akakutana na ndugu zake kule msibani. Amekutana, wamesalimiana na nini, akamwambia ah, kuna rafiki yangu nimekuja kumsindikiza msibani. Baadaye ndo akamwambia sio rafiki yako tu, msiba naye unakuhusu. Kwa hiyo ile akawa yuko nalo. Kwa hiyo tumefanya shughuli za msiba mpaka tumerudi huku mjini, ndo akawa ananielekeza kwa hiyo tulivyoenda situation ilikuwa hivi hivi mpaka hivi. Kwa hiyo urafiki afu ukaja undugu, ndio hivyo tena.
Na okay. Watu wakisema kwamba amekubeba kwa sababu ni familia, unawaambiaje?
Sio maana yake kwa sababu tumetoka mbali, yani kwamba mziki mimi na yeye tumeanza kabla ya kujuana kwamba ni ndugu.
Na okay.
Mm.
Bwana sawa, huu ni utambulisho tu, lakini baadaye mara baada ya habari ya kutwa mzima tutakuja kuzungumza wote watu wanne ambao tupo mjengoni, na kuna vitu vingi ambavyo vinabidi tufahamu kupitia Game Music kutoka nyumbani kusini. Na leo G Romantic atakuja kuachia ngoma yake mpya kabisa kupitia Easy Sunday Safari FM. Kwa hiyo msikilizaji, comment ya kwako kaa tayari kupitia 0727577576. Sasa kwa kuwa nipo na dakika tayari ni ya 26 mara baada ya saa 4. Nipo na G Romantic kutoka lebo ya Chimosound mkoani Mtwara, na leo na kazi yake mpya inabidi tuisikilize kupitia Easy Sunday Safari FM. Sawa, tayari yupo na meneja, lakini pia yupo msanii ambaye yupo chini ya lebo ya Chimosound, lakini pia yupo na mshikaji ambaye anahakikisha basi jamaa anavaa vizuri kabisa, yani katika harakati zake zote katika show, lakini hata akiwa mtaani pia mambo yanakuwa mazuri zaidi. Bwana G, sasa tumerejea hapa.
Niambie.
Hii ni ngoma yako ya kwanza, si ndio?
Ndio.
Katika harakati zako zote za muziki haukuanza kuachia ngoma huko, hii ni ya kwanza kabisa.
Kweli kabisa.
Na wewe mwenye mtaalamu wa kuandika?
Yeah, huwa naandika mwenyewe.
Ndio. Hakuna usaidizi wowote ambao unaopata kutoka kwa wasanii wengine pale Chimo?
Kwa Chimosound huwa naandika mwenyewe, ngoma nyingi huwa naandika mwenyewe na asilimia hata ngoma 20 huwa vocal nafanya mwenyewe. Yaani mimi nafanya nikiwa peke yangu yani.
Na okay.
Kwa hiyo ishazoeleka hivyo. Pia kwenye ngoma zingine hizi huwaga nakuwepo kwa sababu nipo pa sometimes kama vocalist. Nasema sasa nakuwa busy busy sana, kwa hiyo karibia wasanii wote hao unaoona Chimosound na nini. Kwa hiyo muda wa kufanya vocal wenyewe wananiambia bwana wewe tuwepo muda wa kufanya vocal ya.
Unapita.
Kwa hiyo huwa nakuwa na wenzangu tuna show pale.
Na okay.
Kwa hiyo mimi huwaga unajua kila kitu na hobby. Kwa hiyo kwa mfano mwenzetu yule akitengeneza beat, yani kwenye swala la vocal ustaarabu yeye hanaga kabisa. Kwa hiyo waga wananikimbilia sema ji bwana kiwepo bwana kwa mtu fulani ambaye hapendi kupanic yani, kwa unajua zile ukikosea na nini.
Ndio.
Kwa hiyo wakina Same kidogo waga wananiviziaga.
Hata Na
Take. Sio kama nimedata. Unajua tunafanya muziki kwa niaba ya watu wengine pia.
ndio.
Kwa hiyo unatoa ujumbe, kila mmoja anaweza kumgusa kwa namna yake.
Mwanangu kanyosha maelezo kwamba ngoma yake ni 100% inagusa maisha yake.
We usirukeruke.
Sijaruka, naenda straight sasa.
Ehe. Ndio.
Kwanza kabisa mimi ninapoandika ngoma,
Ndio bwana.
cha kwanza kabisa nakuwa katika feeling ambayo mimi situation ambayo niko nayo.
Ndio bwana.
Yaani mimi nikiwa kwenye kutesa hapo nikiingia studio niambie sijui I love you nini na nini, hapana, haiji.
Kwa hiyo ngoma ina asilimia ngapi katika maisha yako?
Ina asilimia zote kwa sababu nimeandika mwenyewe mwanzo hadi mwisho.
Na tumesifia kwamba hatupendi sana, si ndio?
Sio kama hatupendi sana. Upendo upo na huwezi kujisifia kwamba kwa watu kwamba mimi sipendi sana. Unaweza ukasema sipendi sana lakini huko moyoni vugu lake unalijua mwenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo nimezungumzia tu kwamba niteke yale mazingira na nini, kwa mimi niko naye yule mwanamke nampenda na yeye na yeye anajua kwamba nampenda, siwezi kumsemea, lakini nampeleka kwa wazee hivyo na nini, ila nampa ruksa
Ah, okay.
anikamate.
Kwa mtu mzuri mwenyewe anavimba na kusikiliza sasa hivi bongo. Ah, bwana, kabla haijaenda mtaani, wasanii kutoka Chimo pale, comment gani ambazo walikupatia mara baada ya kusikiliza hii ngoma yako?
Ngoma aisee, katika sehemu ambayo kwanza yenyewe inanongwa Chimo Sound.
Yeah. Yeah. Kwa sababu pale kuna Das Vocal, kuna Samitizi, kuna Gio Keys, kuna Shaku Junior, na Shako,
Shako Rhymes.
Shako Rhymes.
Yeah, Shako, lakini kuna Shazkidi, yeah, kuna wewe mwenyewe pia kama sikosei, nimekamilisha list eh?
Kweli.
Yuko pia Kadio.
Cardio, dot cardio.
Kadio ya.
Yeah.
Yeah.
Comment zilikuwaje?
Comment ndio kama nilivyotanguliza. Kwanza pale pananongwa.
Ah, okay, sawa.
Yaani kwanza pale za maendeleo.
Nongwa za maendeleo. Sawa.
Sio nongwa za kukufelisha.
Ndio.
Kwanza Chimo mwenyewe kwanza. Hiyo ngoma kurekodi wewe akakukubalia turekodi. Ujue tayari akashapitisha. Nadhani mapungufu mengine labda kwa wakati wa kufanya voko na nini.
Na okay.
Na ukishafanya voko, anaweza kwamba hii ngoma turekodi kwa sababu ameshakusikiliza, mkafanya voko.
Ya nini eti kisa jina? My sweet vanilla, pokea doti ya kanga kidogo, isije ukazila ukatia nanga vigogo. Nataka tuwe sare sare mama, nikupeleke nyumbani. Nataka tuwe sare sare mama, tukamwone dadi na mami. Nataka tuwe sare sare mama, nikupeleke nyumbani. Nataka tuwe sare sare mama, tukamwone dadi na mami. Niteke, niteke, fanya uniteke, niteke. Nasema sitaki tena mapenzi ya kuumizwa mi, nishumizwaga kitambo nikalizwa mi, na tena sitaki tena mapenzi ya kushe.